Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapozungumzia habari ya ufalme wa Mungu tunazungumza serikali kamili. Na hii serikali makao yake makuu yako mbinguni. Sawa? Na hii serikali inatawala vitu vyote. Ndio maana katika Mathayo 28 mstari wa 18, baada ya Bwana Yesu kufufuka anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Anapozungumzia kwamba hii serikali inatawala vitu vyote, maana yake ni vitu vyote. Ukisoma Wafilipi mlango wa 2 ukaenda mstari wa labda wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, wa 11, anakuambia kwamba unatawala vitu vyote vilivyoko mbinguni, vilivyoko duniani pamoja na kuzimu. Hakuna kitu ambacho hakiko chini ya utawala huu. Sasa nifafanue kitu. Sawa? Tunayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maana yake ni kwamba hii serikali ina mamlaka juu ya eneo lote la Jamhuri ya Muungano wa nini? Wa Tanzania. Lakini haina maana kwamba watu wote wanatii hii serikali. Tuna majambazi, tuna waizi, tuna wala rushwa. Na ndio maana wanapokiuka wanashughulikiwa. Kwa hiyo na sababu kwamba serikali ya Mungu inatawala vitu vyote, maana yake ni kwamba sio vitu vyote pia vimejitiisha. Na ndio hapo inapokuja nafasi yetu sisi ambayo tutaizungumza huko mbele, kuhakikisha kwamba vitu vyote vinajitiisha chini ya hii serikali. Tuko sawa? Okay. Nitakupa mfano mdogo. Miaka mingi iliyopita, sikumbuki aidha mwaka ngapi ilikuwa. Je, najaribu kukumbuka. 90 na ngapi jamani? Ni mwaka 90. Mwaka 90. Kama nadhani 90. Sikumbuki vizuri. Wakati huo rais mstaafu aliyepita Jakaya Kikwete alikuwa ni naibu waziri nadhani wa nishati na madini. Akaenda sehemu moja inaitwa Mererani kuzungumza na wachimbaji. Na kule watu walivyokuwa wakiishi kwa ujumla ilikuwa ni kwamba serikali ni kama serikali hakuna. Kwa hiyo wakati wachimbaji wamekusanywa, waziri anaongea nao, yuko kijana mmoja alikuwa anaitwa Joseph ana migodi. Alafu kaenda mgodini akakuta wachimbaji wake hawapo. Alipoanza kutafuta akaambiwa kwamba wameenda kumsikiliza waziri. Kwa hiyo akawasha mpikipiki wake akaja akapanda, kwa ni juu ya mlima, akapanda mpaka pale juu. Alafu akaona vijana wake akasema, nyie wajinga mnafanya nini hapa? Naacha kazi moja kumsikiliza huyu. Mheshimiwa akasema kamata huyo jamaa, akateremka na pikipiki akakimbia. Kwa hiyo Kikwete akamwambia, hivi nyie mnaijua serikali? Mnadhania serikali ni kitu gani? Akasema sasa nitawajulisha serikali ni nini. Alafu akaondoka. Kesho yake asubuhi kabla hapajakucha, Mererani yote imezungukwa na FFU. Maana kutoka FFU wametoka Tanga, wametoka Kilimanjaro, wametoka wapi Dodoma, wote. Yaani pamejaa FFU. Kwa hiyo unavokamatwa vile vile ulivyo unaondoka. Wamekuta una nguo, utaondoka umevaa nguo. Wamekuta uko uchi, utaondoka uko uchi. Wote wakusanywa kwenye magari. Wote wote. Wale huko kule shimoni mnaambiwa mtoke. Kama hamtoki tunarusha grenade huko chini, bomu. Kwa hiyo inabidi mtoke. Wote, wote wakusanywa, wote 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 wote. Alafu wote wakapelekwa Central Polisi pale Arusha mjini. Ehe, wewe unakaa wapi? Singida, nenda kwenye ile gari pale. Ehe, wewe unakaa wapi? Iringa, nenda kwenye ile gari pale. Si wakatawanywa wote wakarudishwa manyumbani kwao. Hiyo ndio serikali. Sasa hii serikali ya Mungu tunayozungumza ni zaidi ya hiyo. Inaanza kueleweka eleweka? Ama eleweke? Si kuna sheria na taratibu ambazo zimewekwa. Wale ambao wanakaidi hawataki kufuata, nguvu zitatumika. Ndio maana hapo unaposoma mstari wa 20 anasema, mhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari, mtendao neno lake, mkisikiliza sauti ya neno lake. Kwa hiyo kuna malaika ambao ni raia. Kama vile ambavyo kwenye serikali yetu kuna wafanyakazi wa umma ambao ni raia. Sawa?
Hawa kazi yao ni kuhakikisha kwamba wanatekeleza sera za serikali za kila siku, kuhakikisha barabara zipo, kuhakikisha hospitali zinajengwa, kuhakikisha shule zinajengwa, madawa yanapatikana. Si kama vile ambavyo unaona serikali yetu inaendeshwa, ndio serikali ya Mungu inavyoendeshwa. Si hizi serikali za duniani zina copy tu kilichotokea kwa upande wa pili. Tunaelewana? Ama hatuelewani? Nitakupa mfano mdogo. Kwa mfano, ukisoma Yohana mlango wa 5 utaona kwamba malaika alikuwa anakuja anatibua maji, alafu wa kwanza anaingia anapona. Mnajua hiyo? Ama ukisoma kwenye Matendo ya Mitume nadhani sio mlango wa 12, Petro ametiwa gerezani, kanisa likaomba, alikuja kumtoa Petro gerezani ni nani? Malaika. Ukisoma Matendo ya Mitume mlango wa 8, wakati Filipo amekaa na shangaa shangaa, malaika akaja akamwambia Filipo, nenda Gaza. Alivyoenda Gaza, nani akaokoka? Mwethiopia. Injili ikaja Afrika. Tuko sawa? Tuko sawa? Iko haiko? Ukienda kwenye Wafalme wa Kwanza mlango wa 19, Elia amekaa na shangaa shangaa, malaika akaja akaanza kumlisha chakula Elia. Si ndio? Yesu alivyokuwa anataka kuzaliwa na Yohana alivyokuwa anataka kuzaliwa, Gabrieli akatumwa na Mungu akaja akaleta ujumbe. Tunaenda ama twende? Listi ni ndefu. Ukienda kwenye nadhani kwenye Isaya 37, malaika mmoja akatumwa akaenda akaua maadui wa Israeli. Malaika mmoja akaua watu 185,000 siku moja. Listi ni ndefu. Kwa hawa wamekuwa wakifanya kazi kwenye maisha ya watu ya kila siku. Ukisoma kwenye Mathayo, Bwana Yesu anaelezea, anasema kwamba wakati walikuwa wana watoto wadogo wanaenda kwake, alafu mitume wanawazuia. Bwana Yesu anasema msiwazuie, msije mkawakwaze hawa. Malaika wao wanaosimama mbele ya Baba hawatawasamehe. Maana ni kwamba kila mtu ana malaika, kila mtu ana malaika wa kutosha. Of course shida tu ni kwako wamejaa vumbi, kwangu wako fiti. Unasema kwa nini kwangu wamejaa vumbi? Huwatumii, kwao wamesimamaga tu. Kila mtu hapa ana malaika. Na laiti tungeanza kutambua kwamba kila mtu ana malaika, labda hata kuenenda kwetu na kuzungumza kwetu tungekuwa waangalifu. Hamna mtu ambaye ana malaika hapa. Na kila mara unapowaita wanakuja, ni vikosi vinakuja. Kila mara wewe kama mwana wa Mungu utakapoitwa unahitaji msaada wa malaika, Bwana Yesu anasema kwamba vinakuja vikosi 12. Kila kikosi kimoja, kwa sababu ni lugha ilikuwa inatumika kwenye jeshi la Warumi, kila kikosi kimoja kilikuwa kina wanajeshi takriban 6,000, nadhani kama 860. Kwa hiyo unaweza kufanya mara 12. Kwa hiyo una malaika zaidi ya 81,000 kwa wakati wote ukiwaita wanakuja kwa ajili ya kupigana kwa niaba yako wewe. Si Waebrania mlango wa kwanza mstari wa 13 hadi 14 anasema kwamba malaika wamewekwa kwa ajili ya kuhudumu kwa niaba yako wewe. Of course hawakusaidii kuosha sufuria wala nguo yako ya ndani. Maana watu wakishasikia wanaanza vituko. Malaika kwa sufuria ina nini, ukoko umenata chini. Malaika nenda. Wakristo wana mambo ajabu sana. Kwa hawa jamaa wanafanya mambo yote kwa ajili yako wewe. Kwa hiyo ni serikali kamili. Kwa hiyo una hao raia, lakini pia una malaika ambao ni wapiganaji. Tunafahamu kwa mfano kwenye nadhani Wafalme wa Pili mlango kama wa ngapi sikumbuki, mlango wa 6. Wakati Elisha amezungukwa na majeshi ya Washamu, baadaye anaomba kwamba msaidizi wake afunguliwe macho aone, anasema mlima mzima ukawa umezungukwa na magari ya moto. Hawa ni jamani fighters. Na Biblia inatuonyesha wazi kabisa wakati wowote ule, idadi ya malaika walioko upande wako ni wengi kuliko idadi ya mapepo walio kinyume na wewe. Ingawaje walokole wanaamini kwamba mapepo ni mengi kuliko malaika. Si ndio? Elisha anamwambia msaidizi wake, usiogope, walioko upande wetu sisi ni wengi kuliko walioko upande wao. Hawajasema kuliko wao, kuliko walioko upande wao nini? Upande wale wanajeshi wa Shamu. Kama unajitambua, maana yake ni kwamba ukiingia kwenye kijiji chochote ama mahali popote unapoenda, kama kuna waganga wa kienyeji na wachawi na nini, lazima wajue umeingia, kwa sababu kishindo wanachokisikia cha jeshi la malaika ambalo linaambatana na wewe sio cha kawaida. Mbona hamtaki tena? Imekuwa too much.
Kwani nyinyi mlidhania ni nini? Wadhani kwa nini Yesu mwana wa Mungu aje apige msuli namna anatangaza kuhusu ufalme? For what? Kwa ajili gani? Kwa nini Yesu azungumzie habari za wewe kuingia ndani ya ufalme? Je, inawezekana mambo mengi hayatokei katika maisha yako kwa sababu hujatambua habari ya uwepo wa ufalme? Na shida wengi mkisoma mnaona kama historia vile. Wasabato wao wanaamini ufalme hauko hapo, huko mbinguni. Kuna wakati fulani nikafundishaga ufalme wa Mungu umefika. Msabato mmoja akanitumia message. Akasema acha kudanganya watu. Ufalme wa Mungu hauko hapa duniani, huko mbinguni. Nikamwambia neno linasema ufalme wa Mungu umefika huko hapa duniani. Anasema kaa wewe na mke wako na watoto, sisi tunaenda. Nikamtumia message nikamwambia safari njema. See? Tunaelewana? Ufalme wa Mungu ni halisi. Na hawa malaika ni halisi. Kwa hiyo kwenye hii serikali mfalme wake ni Yesu Kristo. Sawa? Na waziri mkuu ni Roho Mtakatifu. Sawa? Na mawaziri, baadhi ya mawaziri ni wakina ninyi. Alafu malaika ni wafanyakazi wa kawaida. Kwa hiyo una wafanyakazi ambao ni raia na una wafanyakazi ambao ni vikosi vya ulinzi na usalama kwa ajili ya kulinda usalama wa raia na mali zao na kwa ajili ya kulinda mipaka. Sasa sijui unawazaje. Bwana Yesu asifiwe. Wanafanya kazi kwa niaba yako. Kuna sehemu nyingine wewe huwezi kuingia, wao wanaweza kuingia. Najua wakati ule nikiwa na kesi mahakama kuu, mimi sipendi kati ya kitu Bwana ambacho amekuwa akishughulika na mimi ni nini? Kwenye tunda la Roho kitu kinaitwa uvumilivu ama subira. Mimi sina subira sana. Kwa hiyo Bwana bado anashughulika na mimi miaka 30 sasa hivi. Napiga hatua. Siku hizi nimepiga hatua na uwezo wa kuvumilia dakika 5. Haleluya. Nimepiga hatua ukifananisha na hii. Mara nyingi nilikuwa nikiingia mahakamani sipendi kukaa. Kwa kama jaji amechelewa, nitaambia baba asante kwa mama, malaika wanaenda kutafuta jaji alipo, wanamkalisha kwenye kiti, alafu wanahakikisha faili langu ndo la kwanza naitwa. Na ndio sote imekuwa hivyo. Amen. Mbona niangalie hivyo? Sasa wewe unategea mimi mfalme nikapiga foleni? Kitu cha kwanza siruhusiwi kushtakiwa. Wanasema walikuwa wamefanya nini? Watu walikosea. Na mahakama ikathibitisha kwamba mimi sistahili kushtakiwa. Ndio hukumu ilivyotoka. Wanasema mashtaka ni batili. Kwa hiyo ina maana yake sikustahili kushtakiwa. Sio kwa sababu mimi ni Huruma Gadi, kwa sababu mimi ni mwana wa Mungu. Kama vile ambavyo wewe ni mwana wa Mungu ambaye hujitambui, mimi najitambua, lakini yote poa. See? Always nimeshaona wakifanya mambo kibao. Kwa hiyo ni serikali ambayo inayojitambua, serikali inayojituma. Kama vile ambavyo Ibilisi naye ana serikali ambayo inajitambua, inajituma. Tunaenda sawa? Ama zote sawa? Na kama unazungumzia ni serikali, hakuna serikali ambayo haina eneo. Si ndio? Serikali ambayo haina eneo tunasema ni serikali iliyoko uhamishoni. Hamjawahi kusikia? Hamjawahi kusikia? Serikali iliyoko uhamishoni maana yake ni rais alikuwa madarakani, kapinduliwa, kakimbilia aidha nchi jirani ama kaenda somewhere. Kwa hiyo bado anang'ang'ania kusema kwamba mimi ni rais halali, lakini hana eneo. Na huyo ni mpaka asaidiwe kurudishwa. Mfano mzuri ilitokea nchi moja inaitwa Gambia. Nadhani mwaka jana au mwaka juzi. Kuna rais alikuwa anaitwa Yahya Jammeh. Nani umemsikia? Akashindwa, akakubali ameshindwa.
Alafu wakati ule rais mwingine anaandaa sasa ili aapishwe, wapambe wakamwambia utakubalije, sisi tutaishije? Kwa hiyo akageuka akasema sitoki, kuna makosa yalitokea. Kwa hiyo rais huyu mwingine akawa uhamishoni, yuko Mali. Sasa uzuri Gambia ni ndogo. Wakaambia yeye ondoka, akasema siondoki. Akasema basi hamna shida. Kwa hiyo wanajeshi wa Mali wakazunguka ile nchi yote. Alafu wakaanza kutembea wanaenda makao makuu. Wajenerali wakamwambia jamaa, hatuwezi kufa kwa ajili yako, wewe nenda tu. Manake Gambia ina wanajeshi 3,000. Mali ina wanajeshi sijui karibu laki ngapi. Na nchi zote zile zinaitwa ECOWAS zimekubali kwamba Nigeria nao wamesema watatoa wanajeshi na Kameruni na wapi. Sasa mnapigana mnaanzaje? Inabidi muwe na hekima, tumwambie asie wewe. Kwa hiyo tunazungumza kwamba hakuna serikali isiyokuwa na eneo. Tuko vizuri mpaka hapo? Ama tuko sawa? Sasa Bwana Yesu alipofufuka anasema wazi kabisa Mathayo 24:18, mamlaka yote mbinguni na duniani ninayo, nimepewa. Kwa hiyo shetani hana mamlaka ya namna yoyote wala ya aina yoyote. Na hivyo wewe hapo huwezi ukamfungulia shetani mlango. Unafunguaje? Mamlaka sio ya kwako, ni ya Yesu. Sasa shetani anakuja anavamia watu, wanaumwa, anafanya. Ni mwizi. Kwani mwizi huwa anabisha nani? Anabisha hodi. Wewe unampaka ruhusa mwizi aje akuibie? Ama ni kwamba unapanda gari kuja ukifungua kwenye kibegi chako kitochi hamna. Si ndio? Unasema yani hata kitochi wanachukua. Mwizi ni mwizi tu, hahitaji ruhusa yako. Atapanda dirishani, juu ya dari, popote, kwa sababu ni mwizi. Na ukiona askari anakuja moja kupeleleza nyumbani kwako, alafu anakuuliza una uhakika kumfungulia mlango, huyo askari anakufukuza. Sikiliza, ukiibiwa usikubali mlokole akaja kama askari kwako. Ndio maswali atakayokuuliza. Una uhakika kufungua mlango mtumishi? Si ndio? Kwani hujui walokole ndio wanavyozungumza? Wewe unaenda unaumwa, unahitaji maombi, anakuambia wewe unakaa umemfungulia shetani mlango. Fikiria na alikuwa polisi katika uniform. Miaka mingi iliyopita nilikuwa nakaga hapa nyuma hapa. Mtaa hapo Sinza hii. Alafu nikavunjiwa nyumba. Nimeenda kazini, nikapigiwa simu kwenye saa 5 sijui saa 6. Mlango wa nyuma umevunjwa, wameingia ndani wamechukua. Nilikuwa na music system yangu nzuri kweli, nilinunua zamani hizo dola 1200 na kitu. Nilinunua Thailand, Bangkok. Wamechukua kwa kamzika. Wamechukua na deki. Kwa hiyo nilivyoangalia pale jikoni, kuna kijana alikuwa anatuletea maji ya kusukuma. Kwa hiyo nilikuwa na yale madumu ya lita 60, unajua kama ndoo za lita 60 zile. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa amezoeleka na alivyokuja, alivyochukua sababu leo ni vidogo akavitia mle ndani. Lakini alichokosea akasahau kale kamsumari kanakaa katikati ya tairi. Kaitwa nini axle? Kwa wale wanaojua tairi si kuna kamsumari kana. Kwa hiyo ndicho alichotumia kuvunja alafu akasahau chini. Kwa hiyo nikaita polisi wakaja, tukamkamata ile kijana, tukaenda Mabatini. Tukafika pale, mpelelezi sasa. Sasa mheshimiwa, kwa hiyo unasema huyu kijana ndo namwizi amechukua? Anambia ndio. Sasa wewe una uhakika gani ni huyu kijana na wala sio usigeli wako? Mbele ya mtuhumiwa. Kamwangalia. Nikamwambia sina cha kujibu. Nikatoka. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Mataso. Nikamwambia huu ujinga huu. Wewe unaenda? Nikamwambia sitaki tena hiyo kesi kae nayo. Mnamshika mnasitaki. Hamna kitu hapo. Nikaanza kilio. Kwani uchukue mtu aliyefeli darasa la 7 form 4 upeleke polisi? Matokeo yake ndio hayo. Unajua hii nchi hapo nyuma ndio maana rais aliyoko sasa akiwa mkali na muunga mkono.
Ilifika mahali kaka wanavuta bangi. Waliofeli form 4 ndo wanaenda udaktari, ndo wanaenda ualimu, wanaenda kwenye ulinzi na usalama. Unategemea una taifa la namna gani? Niliachia kesi hapo hapo. Ha? Sasa tunazungumza serikali ambayo ni serikali makini, ambayo mfalme ni nani? Yesu. Waziri mkuu ni nani? Roho Mtakatifu. Mawaziri ni wakina nani? Wewe. Na usipofanya kazi yako tunakufanya nini? Malizia. Tunakutumbua. Wala hatuhamishi wizara. Tuko sawa? Sasa inaanza kuja. Eh? Okay. Tena tutasoma mistari michache. Nimekuambia leo nakupa picha ya juu juu tu. Twende Marko. Sasa tuelewane kitu kimoja kabla hujasoma Marko mlango wa kwanza. Kama hii serikali ya Mungu inatawala vitu vyote, si ndio? Ina maana kama kuna eneo lolote nataka kurekebisha ama nina jambo lolote ambalo nataka litokee, si ndio? Inabidi nilirekebisha kutokea wapi? Eh? Kutokea kwenye nini? Kwenye ufalme wa Mungu. Nje ya ufalme wa Mungu siwezi kupata matokeo. Ngoja nikupe picha haraka haraka utaweza kunielewa. Huwa nasema hichi kitu kila siku hata wanielewi. Kwa mfano, kama nataka kazi labda benki, si ndio? Ama popote, ama jeshi la magereza, popote pale nataka kazi, kabla sijaenda kuomba hiyo kazi huko benki ama kwenye hiyo kampuni, natakiwa nifanye maombi kwanza kwenye ufalme wangu, serikali yangu. Niombe kibali cha kwenda kuwakilisha serikali yangu kwenye hiyo benki. Sehemu yoyote ambayo unafanyia kazi ama unafanyia biashara ama unaishi, uko pale kuwakilisha serikali yako. Hauko pale kwa niaba yako mwenyewe. Na hii ndo watu hawaelewi. You see? Hasa wengine hawafuati huo utaratibu. Nitakuonyesha muda sio mrefu hapa. Hii dunia inakuchukia. Ndio maana nilikuuliza kwa nini umeokoka? Kwa nini umeokoka? Kwa sababu unapozaliwa mara ya pili, kama ambavyo tunaona muda sio mrefu, automatically ulimwengu, dunia inakuchukia. Haiwezi kukupenda. Sasa kama hujui namna ya kuishi hapa duniani kama mwanamfalme, kama mtu ambaye umetokea kwenye ufalme ni mkubwa kuliko huo, then utachemsha. Nani ananielewa? Eh? Oh, ngoja nikusaidie kitu. I don't care hata kama ni hapa Tanzania. Tuchukua watu wawili, wewe hapo na pasipoti yako ya Tanzania, alafu na Marekani hapa na pasipoti yake ya Marekani. Unadhani afisa wa immigration ataanza na nani? Na? Mbona mnamumunya? Eh? Okay, nenda ofisini kwa waziri, alafu useme wewe Mtanzania unaomba kumuona na kuna Marekani anaomba kumuona. Unadhani nani anapokelewa? Eh? Lakini ukaenda wewe ukaenda na Wasomalia mwenye passport ya Somalia, unadhani nani? Mnaanza kupata picha? Ama mpate? Ndio Marekani akiwa na passport anaringa, hujawahi kumuona yani. Yaani hujawahi kuona yani. Kwanza anaongea kwa sauti, anaongea kwa makidai. Yaani mkifika hapo airport anataka wote mjue kwamba ni Marekani. Yaani kama ni kubana kwenye pua anabana kweli kweli yani. You know what I mean? Mpaka wote mjue. Kwa sababu anajivunia ile nchi, anajivunia taifa lake. Ndio inabidi uwe na akili kama ya Al-Shabaab ama ya nani, ya ISIS ama ya Al-Qaeda kuwashambulia. Na hata baada ya kushambulia Wamarekani wamekiona walichokiona. Si ndio?
Sasa wewe una serikali ambayo ni kubwa kuliko hiyo. Marko 1:14-15. Anasema hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu, akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribiani umefika, tubuni na kuamini nini? Injili. Ambayo injili nini? Ni habari njema inayohusiana na ufalme wa Mungu. Kwamba ufalme wa Mungu umefika na ujio wa ufalme wa Mungu duniani, hii ni habari njema. Sasa mimi sijui wengine mnawazaje, lakini kwangu mimi ni habari njema. Sasa inawezekana wengine mmetokea kwenye familia ambazo ziko loaded. Si ndio? Na mnaweza kuwa mmetokea kwenye familia ambayo ni tajiri sana, lakini nakuhakikishia pamoja na hela zao zote hawezi kukupa figo mpya. Na? Wanaweza? Hawawezi. Na hata hiyo anayotoa ya ndugu yako ndio kata, na hiyo ni roho mbaya hali ya juu. Wewe unamwambia ndugu yako akate figo akupe wewe. Yaani unahatarisha maisha yake kwa ajili ya maisha yako wewe. Yaani selfish, yaani ubinafsi wa hali ya juu. Ndugu, hebu wewe chomoa figo na wewe una hatari kama mimi yani. Alafu kwa figo yenyewe ambayo anachomoa huna uhakika kama itafanya kazi kwako. Baada ya muda inagoma, kwa hiyo yeye anakufa na wewe unaachwa na figo moja. Upendo upi huo? Kuna tukio moja likatokea kwenye wanafamilia wa kwetu. Seme wakwe. Mtoto wao mkubwa akaumwa matatizo ya figo. Alafu ilivyoangaliwa ikaonekana kwamba kuna ndugu yake mmoja ana uwezo wa kutoa figo. Kwa hiyo yule ndugu akawa amekubali kwamba atawafanyia operation atoe figo. Baba mtu akasikia, akasema sitaki kusikia ujinga. Siko tayari kupoteza watoto wawili, huyo mmoja aende tu. Yaani akisha imekuwa ugomvi mpaka yule ndugu anakufa yani, hataki kumsikia baba yake yani. Lakini naye anashindwa kuona picha upande wa pili kwamba amekuwa mbinafsi. Kwa sababu hiyo ya kubadilisha figo ni gambling, ni kamari. Ya inaweza ikawa kila kitu kimefiti, ikafungwa, ukaenda miaka mitatu minne, baada ya hapo mwili unakataa. Alafu mwache mwenzio ana figo moja. Imetosha? Tuendelee. Kwa ni huu ufalme wa Mungu tunaweza kukupa figo mpya. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tutayaangalia, utagundua kwamba kila kitu unachokihitaji ndani ya huu ufalme kinapatikana. Nilishawaambia huko nyuma mimi nilikuwa nasumbuliwa na malaria, kila baada ya miezi miwili niko kitandani. Madawa yenyewe wangapi wanajua kuna dawa inaitwa Metakelfin na nyingine inaitwa nini Fansidar. Ukinywa unapata na maono yani. Wangapi wanajua? Unapata maruerue hujawahi kuona yani. Yaani unaumwa kuliko ulivyokuwa na malaria. Lakini baada ya kujua kuhusu ufalme wa Mungu na jinsi ambavyo unafanya kazi, nilivyoaminia tangu mwaka 2009 sijui kitu kinaitwa malaria nini, nimepewa kinga mpya ndani ya mwili wangu. See? Kwa hiyo kuna mambo mengi tutayaangalia ili tuweze kuishi. Ndio maana tumesema maisha nini? Ndani ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema ujio wa ufalme wa Mungu ni habari njema, lakini anasema tubu, badilisha unavyofikiri, anza kuaminia, anza kutegemea, maisha yako yaanze kutegemea ufalme. Huu ufalme wa Mungu unaweza kukupa kitu chochote. Kwa sababu gani? Unatawala vitu vingapi? Vitu vyote. Hakuna anaweza kuugomea ufalme. Story yangu ninayopenda kuliko yote ni ya nani? Ya mtumishi mmoja hapa Afrika Kusini. Amekaa mwenyewe ana dini zake kichwani. Alafu ameenda anapanga, anasema wiki ijayo nitaingia kwenye maombi ya kukata na shoka. Alafu Mungu akamuuliza akamwambia, mbona uniamini? Akasema Mungu nakuamini. Akamwambia uniamini. Lini utaanza kuniamini? Ja, akasema basi wiki ijayo nitakuja kukaa kwenye maombi. Mungu akamwambia sihitaji wiki ijayo. Kwa nini usianze kuniamini sasa hivi?
Na hajawahi kuwa na shida ya hela, hujawahi kuona. Jamaa akakubali, akasema basi Mungu naamua, nachagua kuamini kuanzia sasa hivi. Mungu akamwambia good. Jamaa akaenda akalala. Nadhani saa 9 alfajiri akagongewa. Aenda kufungua mlango, kuna mfanyabiashara amekuja. Ana begi lina hela. Randi bilioni 3 fanya mara 200. Unapata hela ya Tanzania bilioni ngapi? 600. Kwa hiyo jamaa amekuja na randi milioni 3. Mfanyabiashara anaambia mtumishi sikupendi. Yaani mwenye hela alileta anamwambia mtumishi sikupendi, moja, sikubaliani na unachokufundisha, lakini nimeambiwa nikuletee hizi hela, chukua. Ya akapokea mzigo wake. Alafu akapata wazo, akaambia unaweza kuniambia imekuwaje kwaje mpaka umekuja? Anasema ya Mungu amenitokea usiku, amesema nikuletee hii hela, nisipoleta ananiua na mimi sitaki kufa. Sasa wewe kaa na neema yako kwamba kwenye neema watu hawaweka nayo. Lakini ndicho alichoambiwa. Kama uamini kasome story ya Paulo. Paulo alikuwa anaenda wapi? Kupiga nani? Alafu ikawaje? Kwa hiyo anasema badilisha unavyofikiri, si ndio? Anza kuamini, si ndio? Badilisha unavyofikiri na uanze kutegemea. Ile na kutegemea tunaweza kusema nini? Kuamini. Kuamini nini? Ufalme wa Mungu. Tuko sawa? Sawa. Kwa maneno mengine nataka nibadilishe mfumo wa maisha. Kwamba ufalme wa Mungu umefika. Kwa kuwa ufalme wa Mungu umefika hapa duniani, natakiwa nianze kuendesha maisha yangu kwa kuutegemea huu ufalme. Na ndio jambo ambalo nataka tulizungumze. Sawa? Ama si sawa? Sasa nitaiachia hapo. Najua naweka vipande vingi vingi, lakini sasa leo utangulizi. Kwa hiyo anasema ni habari njema. Isingekuwa habari njema singekuambia hivyo. Twende Luka 4 nikuonyeshe. Luka 4 tuanze mstari wa 43. Anasema hapa Bwana Yesu amepiga vitu vyake. Hapa tuanze 42. Anasema hata kulipokucha alitoka, yani Bwana Yesu, akaenda mahali pasipokuwa na watu. Makutano wakawa wakimtafuta tafuta, wakafika kwake, wakataka kumzuia asiondoke kwao. Maana kusoma mstari wa 40 hadi 41 amefanya mambo makubwa. Kwa hiyo anataka aendelee kukaa. Anasema akawaambia, imenipasa kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia, maana kwa sababu hiyo nalitumwa. Kwa hiyo anasema Yesu anasema nimetumwa na Mungu nije niwatangazie ujio, uwepo wa ufalme wa Mungu, uwepo wa serikali ya Mungu. Na kabla ya hapo alikuwepo Yohana Mbatizaji akihubiri habari njema ya huu ufalme, akitangaza. Na kabla Bwana Yesu hajaondoka akatuagiza sisi sote tuende tukawatangazie watu ujio, uwepo wa ufalme wa Mungu. Na akasema kwenye Mathayo 24 nadhani mstari wa ngapi, wa 14 kama sikosei, kwamba ule mwisho hauji mpaka injili ya ufalme wa Mungu imehubiriwa kwa mataifa yote kuwa ushuhuda. Sasa haiwezekani hichi kitu ni mbinguni wanashangilia kuhusu ujio wa ufalme wa Mungu. Yesu mwenyewe alikuwa anasikia raha, alafu sisi tumepata ufalme wa Mungu alafu tunaishi mamuma. Kuna shida? Sasa niachie hapo. Twende mahali. Yohana 15. Tunapiga story tu juu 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 juu. 15 mstari wa 18. Kwa kabla hapo twende Wakolosai. Wakolosai 1:13 hadi 10 na Wakolosai 1:13 anasemaje?
Mtu asomee. Tumeokolewa. Wakolosai 1:13.
Naye alituokoa katika nguvu za giza
Tumeokolewa kutoka katika mamlaka ya shetani, nguvu za giza, si ndio? Mamlaka ya nani?
ya Shetani, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Ya shetani, Na kuhamishiwa katika nini? Katika ufalme wa nani? Wa mwana wa pendo lake, ufalme wa Mungu. Sawa jamani? Kwa hiyo tumehamishwa. Tumetoka chini ya mamlaka ya shetani, tumeingizwa chini ya mamlaka ya Mungu. Tunaenda sawa? Ama hatuendi sawa? Uhu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe kweli kweli. Sasa wewe uko wapi? Kana msikia mwingine anasema niko Mbagala. Okay, tunajua unaishi Mbagala. Tunasema uko wapi? Mwingine anasema mimi niko Kinondoni. Tunajua uko Kinondoni. Si bila kuweza kuanza kufikiri tofauti kwamba umehamishwa kutoka katika ufalme wa giza, mamlaka ya shetani, ukaingizwa katika ufalme wa Mungu, maisha yako yatakuwa magumu. Okay. Ngoja nikupe mistari hii. Hebu mmoja afungue Matendo ya Mitume 26 mstari wa 17 hadi wa 18. Na wakati huo mwingine afungue Yohana 5:24. Matendo ya Mitume 26 mstari wa 17 hadi wa 18, wakati Paulo aenda Dameski ametokewa na Bwana Yesu, anapewa maagizo, na mwingine afungue Yohana 5:24. Alipata Matendo nani?
Mstari wa ngapi? 17.
17 hadi 18.
Nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao, uwafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru, waziache na nguvu za Shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi.
Kwa Paulo anaambiwa na Bwana Yesu, na kutuma kwa Wayahudi na kwa watu wa mataifa, uwafungue macho yao ili waweze kuona, ama badilisha akili zao, fikra zao. Tumeandika somewhere hapa, si ndio? Badilisha nini unavyofikiri, kwamba waache nini giza wageukie nuru, waache nguvu za nani? Za shetani, wageukie nguvu za nani? Za Mungu. Kwa lugha nyingine, waachane na ufalme wa nini? Wa shetani, waingie katika ufalme wa nani? Ufalme wa Mungu. Tunaenda sawa mpaka hapo? Ama hatuko sawa mpaka hapo? Yohana 5:24.
Amin, amin nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani.
Kwa hiyo anasema ninapotoka katika mamlaka ya shetani nikaingia katika mamlaka ya Mungu ama ufalme wa Mungu, maana yake nini? Maana yake ni kwamba nimetoka kwenye mauti nimeingia kwenye uzima. Sawa? Kwa hiyo ina maana kama umezaliwa mara ya pili, wewe unaishi ndani ya nini? Si uko ndani ya ufalme wa Mungu, ndani ya uzima, si ndio? Ndio maana ulitakiwa ukisikia kuumwa kwa namna yote ushtuke. No, serious, niko serious. Ulitakiwa ushangae useme no. Mimi naishi katika uzima. Hii mauti inatokea wapi? Yaani ulitakiwa ushangae. Yaani unashangaa, unashtuka mpaka ugonjwa nao una panic, unakimbia. Hivi naelewa kama sieleweki? Nimeongea haraka sana. Yaani unatakiwa unashtuka kwamba nini? Alafu ugonjwa unachomoka chap, unaenda kwa jirani. Jinsi ulivyoshtuka yani. Maana kwamba sio kawaida. Watu hawataki tena. Ama ukiishiwa unataka ushtuke. Yaani unataka kwenye kioo useme haiwezekani kaishiwa. Wewe ukosefu na upungufu umekosea.
Una uhakika ukutumwa kwa jirani alafu ukaja kwangu? Tutataki tena, haina shida. Tutaelewana tu. Kwa hiyo umetoka kwenye himaya moja umeingia kwenye himaya nyingine. Si lazima uanze kuwa na huu mtizamo. Kama sicho ambacho Mungu amekupangia unakipokea cha nini? Unapokea nini? Sasa sisemi nimefika, lakini walau nimeanza safari. Unatakiwa ufike mahali kitu kama kifanani na kile ambacho Mungu amesema. Unatakiwa si anasema mtiini nani? Mungu. Mpingeni nani? Shetani. Naye atafanya nini? Na Yesu alimpingaje shetani? Na kufunga katika jina la Yesu Kristo, na kukatakata, na kukusanya, na piga rekekeke. Ndio alivyofanya namna hiyo. Alimpingaje? Alimwambia nini? Imeandikwa, alafu akamwambia nini? Imeandikwa, alafu akamwambia nini tena? Shetani akafanya nini? Kwa nini wewe useme imeandikwa? Kwa nini ushangae ukasema haiwezekani mimi kuumwa naishi ndani ya uzima? Kwamba wewe malaria, wewe sijui kifua kikuu, sijui kifaduro, sijui niita nini? Ita ugonjwa wote unataka kuita, kiroboto, whatever. Wewe unatafuta nini kwenye huu mwili? Ha? Shida nyingine hamshangai. Bwana Yesu asifiwe. Una mpango wa kuja huku leo? Naomba upitie na Panadol zile za Kenya, sio za Tanzania. Za Tanzania sifanyi kazi vizuri. Yeye hapo umeshakuwa na expert. Ha? Taka uweze kushangaa. Kama ifanani kile ambacho Mungu amesema, nataka ushangae. Ama mjui kushangaa. Mtu anakuletea kitu unaambia cha nani? Ah, cha kwako. Umemlete mimi? Wewe una akili timamu? Mmoja nitaenda kumuuliza tena, nenda kamuulize na muulize vizuri. Kwa hiyo umetolewa kwenye himaya moja umeingizwa kwenye himaya nyingine. Tuko sawa mpaka hapo? Sasa nataka nikuonyeshe kitu ambacho kinaendelea. Mesa leo tunapiga story tu. Yohana 15 mstari wa 18 anasema hivi. Bwana Yesu anasema, iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake. Lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi naliwachagua kutoka katika nini? Ulimwengu. Kwa sababu hiyo ulimwengu unafanya nini? Huwachukia. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema pamoja na kwamba unaishi hapa duniani, wewe umehamishwa, umetolewa kwenye nguvu za nani? Za giza, kwenye mamlaka ya shetani, umeingizwa katika nini? Katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo anasema pamoja na kwamba uko hapa duniani, wewe sio sehemu ya hii dunia. Ukisoma waraka kwanza Yohana 5:19 anasema dunia yote inakaa chini ya yule mwovu. Kwa hawa watu mfumo wa uchumi na fedha na kila kitu uko chini ya adui. Lakini anasema wewe sio sehemu ya huo mfumo, na huo mfumo unakuchukia. Sasa elewa kwa nini hatutaki kukumbatia huu ukweli. Akishasema wewe sio sehemu, maana yake nini? Hata mapato yako huwezi ukapata kama wanavyopata wao. Huna fungu pamoja nao, na kama hauna fungu pamoja nao ina faida zake na hasara zake kama hujabadilisha kufikiri. Maana yake anachosema kwamba ni marufuku kwa wewe kupatwa na magonjwa ambayo yanawapata. Ni marufuku kwa wewe kupatwa na hali ya kiuchumi ambayo inawapata. Lakini wakati huo pia anasema ni marufuku kwa wewe kufanikiwa maisha yako na kupata mambo yako ya kiuchumi sawa sawa na wao wanavyofanya. Sasa problem tulionayo ni hii. Kwenye uchumi kweli wapendwa hawashiriki, maana yake ndio wamechapika, wamenyimwa, wamefungiwa nje. Lakini mambo mengine yote, magonjwa, maradhi, mateso na dhiki wanapata, wanashiriki. Ongea haraka sana, haina shida. Ha? Mpaka hamtaki tena. Anasema ninyi pamoja na kwamba mko katika dunia hii, ninyi sio sehemu ya ulimwengu huu. Kwa sababu nimewachagua kutoka katikati yao nikawatenga, ili wapate nini? Wapate ondoleo la dhambi na urithi miongoni mwao wanaotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Kutakaswa maana yake ni kutengwa. Wewe ni mtakatifu wa Mungu, wewe umetengwa, wewe ni mali ya Mungu, wewe ni mtu wa Mungu. Kwa hiyo hauruhusiwi kushiriki. Si supply yako. Can you imagine ukute kesho Balozi wa Marekani ameitisha mwandishi wa habari, alafu analalamika, anasema nashindwa kuelewa mimi, nimekaa hapa Tanzania hii ni miezi 6 sasa, serikali haijanipa hela ya petroli, haijanipa hela ya chakula, mishahara ya wafanyakazi wa ubalozi. Analalamikia serikali ya Tanzania. Inawezekana? Ndo atamjua Profesa Kabudi ni nani. Atamuuliza, wewe tulikuita, wewe unawakilisha Tanzania? Kama ana malalamishi yote anatakiwa apeleke wapi? Ulinzi wake unatoka wapi? Inatoka wapi? Anawakilisha serikali gani? Hasa nikuulize, wewe unamwakilisha nani? Yupi? Wewe unawakilisha nini? Unatakiwa ujiulize, unawakilisha nini? Na kama unasema unawakilisha hii serikali ya Mungu, kwa nini imekutelekeza? Wewe utaita nini sasa?
Lakini nimeitelekeza.
Utaita nini? Kama unawakilisha hii serikali ya Mungu haikutunzi, si ndio? Afya inakusumbua kama watu wa duniani, uchumi unakusumbua kama watu wa duniani. Ukitamka kwa niaba ya hii serikali hawafanyi chochote. Kama uamini, kumbuka mara mwisho ulipoenda kuombea mgonjwa. Wewe uone umetelekezwa. Kwa hiyo tunakushauri njooni ubalozi. Tujaribu kutafuta particulars, taarifa zenu. Tutawapa kitambulisho, kipande cha muda kitakachowasukuma sukuma wakati tunashughulikia uraia wenu, maana uraia wenu una utata. Tunaenda vizuri? Tunaelewana mpaka hapo? Kwa hiyo Bwana Yesu anasema pamoja na kwamba wewe unaishi hapa ulimwenguni, wewe sio sehemu ya huu ulimwengu. I wish tungeelewa hichi kitu. Angalia Yohana 17 anavyosema. Tuanze mstari wa 14. Bwana Yesu anafanya maombi kwa baba yake. Anasema hivi, mimi nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Wewe sio sehemu ya ulimwengu huu. Nataka ufikiri tu. Angalia maisha ya Yesu. Yesu aliishije? Si, hebu nenda ufungue kwenye Yohana 23, mlango wa 23 mstari wa 26. Alafu sikie Bwana Yesu anavyosema. Umefika? Anasema, anaambia kina Petro. Yohana 23 mstari wa 26. Bwana Yesu anawaambiaje kina Yohana? Leo sitaweza kuhudumu kwa sababu gani? Afya yangu haiko vizuri. Inasema hivyo? Kwa nini haisemi hivyo? Haipo, si ndio? Kwa hiyo hatuna sehemu yoyote ambayo tunaona Bwana Yesu kwamba anasema kwamba ameshindwa kwenda kuhudumu kwa sababu ya changamoto ya afya. Si ndio? Ama amesema kwamba watu wa Krete, siwezi kuja kwenu kuhudumu kwa sababu nimekosa nauli. Si ndio? Wengine wanasema lakini Yesu alisema hana mahali pa kuweka kichwa mbweha. Nenda akasoma, alikuwa analala kwenye boti, Marko 4, ameweka kichwa kwenye mto. Ile ilikuwa ni jibu tu kwa sababu kuna mlokole mmoja na kelele. Bwana Yesu amefika kwenye kijiji, amechoka, hawajamwandalia mahali pa kulala bado, anataka kupumzika. Alafu jamaa anasema nitakufuata popote unapokwenda. Tena nashukuru Bwana Yesu alikuwa yuko vizuri hapo. Mimi majibu ambayo ningempa okay, tuyaacha. You see? Kwa wale wasiojua, kwenye Marko mlango wa pili ilikuwa ni nyumba ya Yesu. Haikuwa ya kuazima. Huyu jamaa alikuwa anaishi juu, kwa sababu anasema wao sio wa ulimwengu kama vile mimi nisivyo wa ulimwengu. Kwa hiyo ina maana standard ya maisha ambayo natakiwa kuishi hapa nayo hapa duniani ni Yesu. Si ndio? Hiyo ndio standard yangu. Na tukiongeaga hivi vitu watu wanakasirika.
Lakini tutasema ukweli tu. Nenda kasome Biblia yako. Niambie wapi Yesu aliponya mtu aliyechoka akamwambia anakuja nyumbani kwako? Aliwaambiaje? Watu hawataki tena. Nenda kajionyeshe kwa makuhani, nenda mjini kwenu kawaambie, si ndio? Alafu Mathayo mtoza ushuru nakuja kwako, si ndio? Zakayo.
Leo ufalme umeingia nyumbani mwako.
Unasema kwa hiyo sisi tuliochoka tuende wapi? Ndio maana mtakaye mpokee Injili. Roho wa Bwana yu juu yangu amenipaka nini? Ni wahubiri maskini habari? Habari njema kwa maskini ni nini? Utajiri huu hapa, sema hutaki kukumbatia. Unakumbatia nini? Umaskini.